Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama. Salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'la wala na'lam wa anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'limi wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa' wa fawdu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawasal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na somo letu la ilmu ya nahau, kitabu Sullami Ssu'udy, darsa ya 13, adarsu thalith ashara, tukielezea fili kana mela vizuri na swara na laisa. Adarsu thalith ashara, hii ni darasa ya 13. Kana wasara wa laisa, kana na swara na laisa, yadkhulna lal mubtadai wal khabar, zinaingia juu ya mubtada na habari. Uko vitabu vikubwa vinaitwa nawasihu mubtada, umeelewa? Venye kufuta hukumu za mubtada, fili zinazofuta hukumu ya mubtada na habari, Nawasihul mubtada wal khabari, sawa. Fayughayyirna hukumahuma, zitabadilisha kana na swara na laisa hukumu ya mubtada na habari. Fayurfana almubtada, zitarufaisha mubtada kama kana, kama ilivyokuwa kule nyuma. Walakin alkhabar, lakin habari yansibnahu, zitainasibisha habari, Wakati habari ya mubtada hukumu yake ni kwa nini? Ni marufuu. Ikikutana swara na kana laisa, inabadilika habari ya mubtada inakuwa ni nini? Ni mansubu, Kana waswara wa laisa, kana na swara na laisa, yadkhulna, zitaingia ala almubtadai wal khabari, zitaingia umeleta istikbala, zinaingia ndo ile kuendelea kila siku, Juu ya mubtada na habari. Fayughayyirna, zinabadilisha au zitabadilisha hukumahuma, hukumu za mubtada na habari, Fayarfana almubtada, zitaurufaisha mubtada kama kana, kama ilivyokuwa mwanzo, Walakin alkhabar, lakin habari ya mubtada yansibnahu, zitainasibisha habari ya mubtada, Tuelewana walimu hapo, Habari ya mubtada na habari kwa ni nini? Allahu ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Allahu ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Allahu ni mubtada, ghafur ni habari ya mubtada, sawa. Lakini sasa tuangalie inapoingia kana, zitabakia hivyo hivyo nao. Kana Allahu ghafura, awe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe. Kana Allahu, awe Mwenyezi Mungu, ghafura ni mwenye kusamehe, sawa. Tayari hapo umeona ghafura baada ya kuwa ni marufuu imekuwa ni nini? Ni mansub. Ndio kana imefanya kazi yake hapo kubadilisha hukumu ya mubtada na habari. Japokuwa mubtada umerufaishwa hivyo hivyo, lakini hauitwi tena mubtada, yaitwa ni nini? Ni ismu kana. Sio mbona mubtada hujabadilishwa? Haujabadilishwa hukumu, lakini jina umevuliwa, sio shekhe tena. Maelewa vizuri, yaitwa ni ismu ya nani? Ya kana. Si mwalimu tena, si mwanafunzi tena, yaitwa ni ismu ya kana, hakuna cha mubtada tena. Wa irabuhu, irabu yake kana fi'lu madhi nakis, kana ni fi'lu madhi nakisi. Kwa nini yaitwa ni naqis? Naqis manake yenye kupungua. Mapungufu yake ni nini? Mapungufu yake tumezoea fi'lu madhi, umeelewa? Ikimalizika fi'li ni madhi ni mudhari, inakuja fa'il, kazi imekwisha, umeelewa? Lakini fiili hizi nakisi zaitwa nakis kwa sababu gani? La taktafi bil marfu'i illa ma'al mansub, umeelewa? Hazitoshelezeki, hazijitoshi kukapatikana maana na faili tu na kilichorufaishwa tu, hiyo ismu tu peke yake haitoshi, haifiti katika maneno, lazima patikane na mansub ambayo ni habari yake. So, kana Allahu, awe Mwenyezi Mungu, awe nini? Msikilizaji atasubiri apate maneno.
Na maneno yanayosema watu wa nahau ni yale ambayo kunakuwa vizuri sukutul mutakallim alaihi, umeelewa? Kunyamaza mwenye kusema, hasimame hapo. Kana Allahu, kasimama mwenye kusema. Wewe umepata nini? Hujapata faida mpaka nini? Ghafura ni mwenye kusamehe pale, umeona maneno amekaa vizuri, umeelewa? Kwa hiyo inaitwa ni naqis kwa sababu haijitoshi na marufuu mpaka patikana nani na mansubu. Umeelewa walimu hapo eh? Kana fi'lu madhi, kana fi'lu madhi nakisun, yenye kupungua. Yarufau lisma yansibu lkhabari, inarufaisha jina ambayo ni ismu yake inakuwa na kunasibisha habari eh? Allahu, hiyo Allahu lafdhul jalala ni ismu kana, ndio jina la kana, itwa ismu kana marufuu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhiri eh? Wa ghafuran khabaruha mansubu, ni habari yake yenye kunasibishwa. Wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi, sawa. Wa hakadha, na he kama hivyo irabu swara zaidun alima, ameswiri Zedi ni mwana wa zuoni, sawa. Laisal kaslan, hakuwa mvivu, mahabuba ni mwenye kupendwa, sawa. Twaelewana mpaka hapo eh? Wa fi'lul mudhari, na fi'li mudhari, wal amri, na amri, kalmadhi, maana manake nini? Fi'li hizi kana swara laisa pia zina tasrifi zake, zinakuswarifika kutoka madhi, mudhari na amri. Kana yakunu kun, sawa. Ehe. Wa fi'lul mudhari wal amri, na fi'li mudhari na amri, kalmadhi ni kama vile vile madhi, ina ismu yake na ina nini, ina habari yake eh? Famithalu mudhari kana, mfano wa mudhari wa kana, akunu afia, nitakuwa mzima, nitakuwa ni mwenye kupona. Nikipata hiyo parasetamu, nikipata hiyo dawa ya korona, nikipata nini, akunu afia, nitakuwa mzima. Tutaelewana? Kwa hiyo ismu ya akunu ni nini hapo? Ni dhamiru mustatirun, hiyo ni fil mudhari, umeelewa? Ya mutakallimi. Hiyo hamza iko pale pale ya mutakallimi katika zile anaitu zetu tulizosoma kwenye swarfa, wanaelewa? Ehe, kwa hiyo ismu ya akun ni ana, dhamiru mustatir, ana mimi, umeelewa? Afia ni habari yake, sawa? Wa mithalu al-amri, mfano amri, yallah, e Mwenyezi Mungu, kun muina lana, iwa ni mwenye kutusaidia sie, iwa ni msaada, ni mwenye kutusaidia sisi. Kun maana fil amri zote, maanake wamsemesha mtu, kuna dhamiri hapo ya anta, ndio ismu yake. Kun anta muina lana, iwa wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye kutusaidia sisi. Twaelewana mpaka hapo eh? Wa irabu mithali al-awwal, irabu ya mfano wa kwanza, akunu fi'lu mudhari'u, akunu ni fi'lu mudhari'u nakisun, yenye kupungua. Fi'lu mudhari hii imepungua, haitoshelezeki na marufuu nayo mpaka ulete mansubu afya yake eh? Yarfa'u lisma wa yansibu al-khabar wasmuha dhamiru mustatirun wujuban takdiruhu ana, wa afia khabaruha ni habari yake mansubu wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Walimu tuko pamoja. Wa irabu lmithali thani, na irabu mfano wa pili, ya harfu nidai, kuna kitu chaitwa munada. Insha Allah nisiwachanganye vichwa, tutakisoma huko mbele, umeelewa? Kuna kitu chaitwa munada katika nahau, na ikikuwa kitabu chetu tutakutana nayo, sawa. Lakini munada ni yule mtu anayeitwa, ye ni ile harfu ya kuitia, sawa. Ya harfu nidai, ye ni harfu ya kuitia. Allahu, huyo munada tu, ya Allah, e Mwenyezi Mungu, ona tuamwita Mungu, e Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndio munada, ndio anayelinganwa, ndiye anayeitwa. Mabiniyun ala dhamma, ni mwenye kuwakiwa juu ya dhuma. Kun, twarudi kule kwenye mahalu shairi, kwenye mlango wetu eh? Kun fi'lu amri nakis, kun ni fi'lu amri yenye kupungua. Yarufau lisma wa yansibu lkhabari, inarufaisha ismu na kunasibisha habari. Wasmuha, na jina la ismu yake, dhamiru mustatirun, ni dhamiri yenye kufitamana, sawa. Takidiruhu anta, ni kukadiriwa nini, kusema nini? Anta, kun anta, iwa wewe. Fil amri lazima wamsemesha huyo anta, la ghairi, sawa. Famuinan khabaruha mansubu, sawa. Hiyo ana jaru wa majrur, ana ni jari na majrur, yani harufu ya jari na kilichojurishwa na hiyo ana na hiyo nini lana, sawa. Hiyo lamu hiyo, sawa.
Mutaallikum bi muina, hiyo neno la harufu lana inataalaki na muina. Jari na majurur ni vitu ambavyo katika irabu au katika lugha ya nini, lugha yetu ya Kiarabu, umeelewa? Ni vitu havikai, lazima kuna sehemu vitajitundika hapo, ima vitajitundika kwenye ismul fa'il au vitajitundika kwenye fili. Nasema hiyo lana inataalaki na muina kwa sababu muina ni ismul fa'il yaamalu amala fiilihi. Umeelewa? Iwa ni msaidizi, ni mwenye kutusaidia sisi. Sawa? Huyo muina, huo mwenye kutusaidia ndo inataalaki na hii lana. Mwanaelewa? Lakini ndo maana yake. Na pia tutakuja somo kwa mbeleni mtazielewa zaidi, eh? Adarsu rabi ashara, darasa ya 14. Anaelezea fiili hizo hizo kana, laisa na swara, eh? Wakad yakunu khabar hadhihi al-af'al, huwa ikawa habari ya fiili hizi, na ndio maana hiyo muina lana akatolea mfano shekhe kusudi ni kama baraatul istihlali, kwamba itakuja hapo chini habari yake utaiona. Ngoja tuone ama nitakukumbusha tena, umeelewa? Wakad yakunu habari hadhihi al-af'al, na huwa zikawa habari ya fiili hizi ni jumlatan, huwa zikawa ni jumla minal fiili wal fa'il, jumla inayotengenezwa kutokana na fiili na faili. Saa nyingine wa dharfa ni dharfu, saa nyingine wa jaran wa majrura. Mwanaelewa? Lakini nahau kana zaidun yataalamu, awezedi mele vizuri anajifundisha. Kana alustadhu inda zaidi, awe mwalimu yuko mbele ya Zaidi. Sasa kule kwenye habari ya mubtada, kama wakumbuka nilikuambia habari ya mubtada nayo inagawika hivyo hivyo, ima itakuwa ni jumla tanfilia au ni jumla tanismia, na nikakwambia, akakwambia shekhe kule, lakini kitabu kile bado hamjafika dahalani pale chini nikasema mtasoma dahalani, umeelewa? Hiyo jumla tunfilia na jumla tunismia, sawa, hizo hizo zinakwenda hizi unaziona dharfu na jari na majrur, basi zaitwa shibuhul jumla. Maana dharfu na jari na majrur zaitwa shibuhul jumla, ni vitu vinavyofanana na jumla lakini sio jumla. Sasa kwa nini aziita shibuhul jumla? Ukiangalia hiyo hiyo inda hiyo, sawa, itataalaki hiyo na fili, itarudi kule kule kwenye kana. Wanaelewa? Lakini ndio ile muina hiyo lana inataalaki na nani? Na ismul faili. Sasa kama itataalaki na ismul faili yaitwa nini? Ni jumla tunismia. Kama itataalaki na fili istakara yaitwa nini? Ni jumla tumfilia. Zimerudi pale pale, jumla ni hizi mbili. Ndio maana Sheikh akatoa mfano huo, alafu chini ajieleza hayo hayo. Kwa inaweza ikawa habari ya fiili hizi ni jumla, kama vinavyokuwa habari ya mubtada ni jumla. Jumla yatengenezwa na vitu hivi mbili, kuna jumla tunismia na jumla tumfilia. Alafu kuna jumla inotezwa na jari na majrur au na dharfu. Hii ya jari na majrur wanaita nini? Ni shibuhul jumla. Manaelewa? Lakini shibuhul jumla hizi ukiziangalia zitarudi kule kule kwenye mutaalaki ambao ni nini? Ima ni ismul fa'il ndio kainun kwenye ujurumi masomo, umeelewa? Au istakara. Sasa kama ni kainun ni ismul fa'ili, itaitwa nini? Jumlatun ismia. Kama ni istakara ni jumlatu nini? Fiilia, maana ni fiilu madhi. Mwanaelewa? Lakini kwa hizi hizi dharfu na jar na majrur ukizichunguza zarudi kule kule kwenye jumla mbili za jumlatun ismia na jumlatun fiilia. Mwanaelewa? Lakini ndio sema wakad yakunu habari hadhi al-af'al, huwa zikawa habari ya fiili hizi jumlatan, jumla iliyotengenezwa minal fiili wal fa'il. Hapa tu akusema au ni jumla iliyotengenezwa kutokana na ismu na habari yake. Umeelewa? Lakini huwa inakuja hivyo, sawa? Ndo akaeleza mfano na haukana zaidun yataalamu, yataalamu ni fiilu hii na faili wake, sawa. Kana al-ustadhu inda zaidi, awe mwalimu ni mwenye nini? Alikuwa mbele ya nani? Ya Zaidi. Kwa sasa na kusema kana al-ustadhu mustakirun inda Zaidi, kama sema hivi, umeelewa? Awe mwalimu ni mwenye kutulizana, ni mwenye kumakinika mbele za Zaidi. Au kana al-ustadhu istakarra inda Zaidi, si mwanaelewa nikisema hivyo? Aha. Ma kana al-ustadh, hakuwepo mwalimu fil madrasati al-yawma, hivi leo, sawa. Laisa Hamidun yahdhur, hakuwa Hamid ni mwenye kuhudhuria. Laisa Hamidun indana, hakuwa Hamid yuko mbele zetu. Laisa Hamidun fil madrasati shamsia fi hadhihi al-ayami, katika masiku haya.
Swara almalu, imeswiri mali, yanmu, inakuwa inaongezeka. Swara almalu, imeswiri mali, ma aliyi, pamoja na Aliyi. Swara almalu, imekuwa mali, li Saidi bin Abdillah, ni ya Saidi ibn Abdillahi. Mmenielewa? Lakini pameleka paka hapo. Tumemaliza habari ya kana na swara na laisa, sawa. Fili tatu hizo zinaitwa nawasihu, sawa, lilmubtadai wal khabari, vichanguzi vinavyochangua vinavyofuta hukumu ya mubtada na habari, sawa. Mubtada unabadilika, waitwa ni ismu, hauiti tena ni mubtada. Na habari baada ya kurufaika inabadilika, inakuwa nini? Ni yenye kunasibika. Ndio mulakhasi. Tukaja darasa ya pili, darasa ya 18 yasemaje? Habari ya fiili hizi swara, kana na laisa huwa zikawa ni jumla au zikawa ni dharfu au zikawa ni jar na majruri. Walimu umeelewa? Tumalize darasa mbili zinazokuja hapo, eh? Adarsul khamis ashara, maana hizi zafuatana nazo kama vile visoma hizo, eh? Ni inna wa anna wa kaanna walakina walaita wala alla, harfu hizo, eh? Inna, anna, kaanna, lakina, laita, laalla, harfu sita hizi. Hadhihi lhurufu sita, herufi hizi sita, yadkhulna ala almubtadai wal khabari. Leo tuna mubtada na habari tunavyoutesa, tumeelewa, zinaingia nazo au zitaingia juu ya mubtada na habari. Wayughayirna, zitabadilisha hukumahuma, hukumu za mubtada na habari, kama ilivyobadilisha swara na kana na laisa. Zile ni fili, hizi ni harfu, sawa. Wayamalna, inna na ana na kaana zinafanya kazi aksa kana, kinyume cha kana. Kana ilikuwa ikirufaisha ismu na kunasibisha habari, ina inanasibisha ismu na kurufaisha nini? Habari, kinyume chake, vice versa wazungu wasema, Waarabu bila aksi. Fayansibina lisma, hizi zitanasibisha jina, wayarfana alkhabar, na zitarufaisha habari. Inna na kaana na anna. Walimu mmenielewa? Hizi ni kama vile vile kana kubadilisha hukumu au kufuta hukumu za mubtada na habari, isipokuwa hizi ziko kinyume kidogo na kana. Tuelewana? Kana inarufaisha ismu na kunasibisha habari, ina inasibisha nini? Ismu na kurufaisha habari, sawa. Na hau mfano, inna saidan, hakika Saidi, hadhirun, yupo, ni mwenye kuhudhuria. Umeona hapo eh? Wairabuhu inna harfu taukidi wa nasbi, ina ni harfu ya kukokoteza maneno na kunasibisha hilo jina. Tansibu lisma, ina inanasibisha ismu, wa tarfau lkhabar, na inarufaisha habari. Wa saidan, na Saidi, ismuha ni ismu yake, mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi. Twaelewana? Lakini wa hadhirun khabaruha ni habari yake, marufuun wa alamatu rafihi dhamatun dhahiratun fi akhirihi, sawa. Ambayo ukiondoa ina inakuwa saidun hadhirun, inarudi mubtada na habari. Mwaelewa walimu? Lakini samitu, nimesikia, ana almadrasata, nimesikia kwamba madrasa yetu muzakharafatun, ni yenye kupambwa. Mashallah, leo Shamsia kumepambwa huko, sijui kwa biriani, sijui kwa nini. Samitu, nimesikia, anna almadrasata, kwamba madrasa leo muzakharafatun, kwenye kupambwa, madrasa yetu ni yenye kupambwa, sijui kuna biriani, sijui kuna wali, sijui kuna nini. Kwa ukiondoa anna melo mzuri itakuwa almadrasatu muzakharafatun, sawa. Kaana alkitaba, kana kwamba kitabu, ustadhu ni mwalimu. Kitabu Sullamu Ssu'udy kilivyo kizuri, kilivyopangiliwa vizuri na Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihi amin. Umeelewa? Kama ni mwalimu kitabu hicho, wakisifu hicho kitabu. Ukiondoa kaana, umeelewa? Kwenye balagha ukija kwetu harfu ya tashbihi, achana habari hizo, umeelewa? Ukiondoa kaana unasemaje? Alkitabu ustadhu, kitabu ni mwalimu. Twaelewana? Lakini jaati talamidhu, wamekuja wanafunzi, lakina Saliman ghaibun, lakini Salimu hayupo. Laita shababa, natamani ujana, aidu, ni wenye kurudi. Saizi kwa toka jasho na toka jeti kukimbia, mashallah, lakini ni hapa maskini uzee huo. Laita shababa, na utamani ujana, aidu, ni wenye kurudi. Mwanaelewa? Lakini Laala safara, nataraji safari, karibun, iko karibu. Mwanaelewa? Lakini sasa anakuja kuzitafsiri hizi herufi zako sita, maana yake ni nini? Sawa jamani? Fa inna wa anna, inna na ana ni ile ile moja, umeelewa? Tusamayani zinaitwa harufai taukidi, harufu mbili za kukokotezea maneno, unako hakika, hakika ni hakika. Sawa. Wakaana tusama harfa tashbihi, harfu ya kufananizia, nimetaja kule, umeelewa? Walakina harfa istidrak inaitwa harfu ya nini? Ya istidraki. Sawa. Walaita tusama harfa tamani, inaitwa harfu ya tamani na tamani. Wala ala tusama harfa taraji, inaitwa harfu ya kutaraji. Mwanaelewa? Lakini kutaraji na tarajia, mwanaelewa? Lakini hiyo hiyo taraji kuna kinyume chake tawakui. Kutaraji ni amru mahbub na tawaku ni amru makruhu, jambo lenye kuchukiwa. Sawa. Laala almautu hali, kumeelewa? Na tawaku inachelea mauti, ni yenye kuhudhuria, yenye kufika, yenye kumfikia nani sijui, mwanaelewa? Lakini ndio tawaku, kuchelea kama kuogopea, maana ni jambo makuruhu. Kama ni jambo zuri, laala alhabib qadimun, natarajia mpenzi ni mwenye kuja, ni amru mahbub, laala hiyo. Sawa. Laita ndio kama kawaida ni kutamani, natamani. Laita shababa aidu, natamani ujana urudi. Ujana una raha zake. Ujana wakaa nyumbani ukala tu asubuhi, mchana, jioni, hujui baba kafanyaje, katoa wapi. Leo hapa pressure, nafikiria tu school fees za wanangu tu, itakuwaje, itafanyaje, wale watenda na pikipiki ipi, sina pikipiki, sigari sina, ili mradi mawazo kwa kuwa nini na vijitela venifuata. Lakini wakati na miaka 18 kwa sina habari shekhe, nakata raha tu, ila yangu naiweka kama mwenyewe nikale miogo ya kukanga. Twaelewana? Lakini na istidraki kama mnavyojua ni jambo ni kuleta hukumu inayohusu habari iliyokuwa nyuma ukaivua. Umeelewa? Ameitaja hapa, umeelewa? Yuko hapo mlango mfano wa istidrak. Jaati talamidhu, wamekuja wanafunzi, lakina mona, lakini katika kuja ule ile hukumu ya kuja, ile habari ya kuja, unamtoa nani? Saidi Salim hakuwepo, ndio istidraki. Umeelewa? Sawa jamani. Haya, tumalize darasa ya mwisho ambayo inaeleza nini habari ya herufi hizi, kama tulivyosoma habari ya fiili zile kana na swara na laisa. Adarsu sadisa ashara, darasa ya 16. Wakad yakunu habari hadhihi alahrufi, huwa ikawa habari ya herufi hizi jumlatan, ni jumla min alfili walfaili, jumla iliyotengenezwa ima na fiili na fail, kama kule kwenye zile fiili, wa dharfan wa jaran wa majrura. Nahau inna saidan yataalamu nafha fil yarai, hakika Saidi anajifundisha kuvuvia, kupuzia, fil yarai, katika nai, kama yule ni kamusoko, umeelewa? Inna saida, hakika Saidi, yataalamu, anajifundisha, anafha, kuvuvia, kupuzia, fil yarai, katika nai. Twaelewana? Lakini kwa kama ingekuwa ina haipo, ungesema saidun yataalamu anafha fil yarai, ikawa hii yataalamu ni habari ya nini? Ya mubtada ambaye ni nani? Ni Saidu. Sawa. Lakini baada ya kuingia inna, Saida inakuwa nini? Ni ismu ya inna mansubu, na jumla ya taalamu nafha fil yarai ni habari ya nani? Ya inna. Twaelewana? Lakini haya, inna saidan indana, hakika Saidi yuko mbele zetu. Indana ni dharfu, hiyo dharfu makani, umeelewa? Haya, inna saidan ala alkursiyi, ala ni harfu jarri, alkursiyi majrurun bi ala. Tuko pamoja? Samitu, nimesikia, anna saliman yarjiu, kwamba Salimu anarudi. Samitu anna saliman mana, nimesikia kwamba Salimu yuko pamoja nasi. Samitu anna salima fil madrasa ka anna saidan yarifu nahwa, kana kwamba Saidi aijua nahau, na hisi hivi, umeelewa? Ka anna saidan amamana, kana kwamba Saidi yuko mbele zetu. Ka anna saidan fil madrasat lakina Yusufa yajitahidu, lakini Yusuf anajitahidi. Lakina Yusufa kudamana, lakina Yusufa fil baiti. Nafikiri mifano yote mnaelewa kutokana na maelezo yale. Sawa jamani, kuna mwenye tatizo? Laita saidan yusafiru, na mtamania Saidi ni mwenye kusafiri.
Laita Saida maana, natamani Saidi awe pamoja nasi hapa twasoma darasani, hakwenda kwenye mpira wa Mapinduzi. Umeelewa? Laita Saida, namtamania Saidi fil madrasa, angekuwa yuko madrasa saizi, lakini maskini huko yuko kwenye mabanda huko. La Muhammadan, nataraji Muhammad yatakadamu, inshallah atatangulia mbele katika ilmu. Sawa. Laala Muhammada, nataraji Muhammad tilkana, yuko mbele zetu hapa, yuko kwenye mpira wa Mapinduzi. Laala Muhammadan alal makadi, nataraji Muhammadi yuko juu ya dawati ama meza. Sawa jamani, hiyo ndio mifano. Tumesoma vitu viwili katika mafungu manne. Tumesoma fiili kana na swara na laisa zinavyobadilisha hukumu ya mubtada na habari, zikarufa baada ya kuwa ni mubtada ukaitwa ni ismu, ukabakia ni wenye kurufaika, na habari ya mubtada ikawa ni nini? Ni habari ya kana, na ikawa ni nini? Ni mansubu. Tafikiri mwakumbuka kule. Alafu tukasema fiili hizi juu habari yake huwa ikawa ni jumla iliyotengenezwa na fiili na faili, au ni jumla inayotokana na dharfu na jari na majururu. Sawa. Kisha tukasoma darasa yetu ya tatu herufi sita, inna, annaka, anna, laita. Mwakumbuka herufi hizi nazo pia zinabadilisha, zinafuta hukumu ya mubtada na habari. Baada ya kuwa mubtada urufaishwe, ikiingiwa na inna, mubtada unafanyaje? Unanasibishwa na hawitu mubtada, waitwa nini? Ismu ya inna. Sawa. Na habari inarufaika vile vile. Sawa. Kisha tukaja tukasema herufi hizi nazo pia zina habari, na habari yake huwa ikawa ni jumla ya fiili na fail, au inatokana na dharfu au najari na majrur. Huo ndio mulakhasi wa darasa yetu yote. Jamani, kuna mwenye tatizo eh? Kikubwa ni kutwalii. Ukamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake, na anayejua vilivyo sawa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Penye matatizo, penye makosa, wanaoniona mtaniuliza, wanaonisikia watanipigia simu waniulize. Umeelewa? Maelezo akiwa mengi sana ni usogora wa mwalimu, umeelewa? Lakini maelezo akiwa mafupi ni vizuri mwanafunzi kutwalii na kuweka kichwani. Zaidi atakiwa wewe utwalii sana, so mimi niseme sana, mimi niseme kiasi ambacho itakusaidia wewe mwenyewe ukatwalii sana, urudie urudie urudie. Inshallah Mwenyezi Mungu mimi na nyinyi sote atujaliwe ni katika nahwiyin, atujalie kwa baraka wenyewe kina Sibawaihi, kina Alfarah, tuwe na sisi ni wanawazuoni wakubwa wa nahau wa kuweza kuwasaidia wenzetu inshallah leo na mbeleni huko inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin wakafa bihi minni walhamdulillah. Basi.